Zaidi ya 36,160 kuachwa bila makao kufuatia mvua kubwa inayoendelea kunyesha na mafuriko yanayohusishwa na El Nino nchini. Vilevile kaunti za Mombasa, Isiolo, Tana River na Kirinyaga zinaendelea kuathirika zaidi kutokana na mafuriko kila kukicha, huku miji sawia na vijiji vingi vikisombwa na maji. Juhudi za uokoaji na kutoa huduma kwa waathiriwa zinaendelea kwa sasa, huku serikali ikishirikiana na shirika la Msalaba Mwekundu kufanikisha juhudi hizo. Mwanahabari wetu John Matava alitupia jicho suala la zima la athari za mafuriko nchini na hii hapa taarifa hiyo.
Huku nafsi zaidi ya 70 zikisalimu amri kutokana na mvua kubwa inayozidi kunya kila uchao maeneo mbalimbali nchini, familia zaidi ya 36,160 zimeachwa bila makao kwenye mafuriko yanayohusishwa na mvua ya El Nino. Ni miongoni mwa maelfu ya watu walioachwa bila makao na ufukara kutokana na mvua kubwa iliyonyesha katika eneo la Mwea, kaunti ya Kirinyaga.
Sasa tumejaa mpaka wakati sasa watoto wetu sasa tunawafukisha na sinda. Sasa kutoka hapo si tunashinda sasa tutafanya nini serikali? Sasa mtatusaidia.
Wakiongozwa na Paul Mugo, familia zaidi ya 30 zimeachwa bila makazi baada ya skimu ya Mwea kuvunja kingo zake, huku wakiitaka mamlaka ya kitaifa ya unyunyizaji maji kufanya kasi na kufungua mifereji hiyo.
Shida tuliyo nayo hapa ni ya mafuriko ya maji. Maji yanatoka kutoka pande tofauti, yanakuja yanakutana hapa, alafu yanarudi nyuma, yanatukuta huku.
Mitaro imefungana sasa, tungeuliza watufungulie, watafute njia ili maji yaende. Sina kwa kupikia, labda niende kwa nimba nipikie.
Vile vile wakazi wa wadi ya Ngaremara, kaunti ya Isiolo, wanatazamia hali mbaya zaidi baada ya mafuriko kuvamia nyumba zao na kusababisha vifo vya watu wawili na kuharibu mali ya dhamani isiyojulikana.
Tangu jana juzi maji imejaa kila mahali, hata imebeba watu wetu wawili, mama na kijana. Sasa hata tulikuwa tunaona kama tumesahaulika kabisa, lakini kwa bahati basi leo tumekumbukwa na serikali yetu ya kaunti, ndio wametuleta hapa Ngaremara Secondary, wametusaidia na vitu ya kulalia, blanketi na hata kitu ya kula, kwa sababu kila kitu iliharibiwa na maji.
Sisi sahii hatuna mbuzi, hatuna nini, kila kitu yetu imebebwa na maji, makuku nini. Sisi sahii tuko maskini kabisa. Hata sahii venye tuko hapa, hata ile mbuzi moja ile ulitoa kwa maji, hata hatujui mahali iko. Sisi kabisa ni waathirika ambaye tunaenda tu, Mungu ndo anajua mambo yetu, hata hatujui kesho mambo, na hiyo kitu ndio sisi tunategemea, ndio bangi ya watoto wetu, hata school fees kesho watoto wetu sijui venye watoto wataenda shule. Na saa hii venye tuko hata hapa, tukaletwa saa ile hapa, tukasaidiwa hii mahema, hii mamkeka hii tunalalia na mablanketi. Na mimi niko na watoto 10. Watoto wangu niko na watoto 10 na wote tu wako hapa. Na sasa hivi hata niko na hiyo watoto, watoto wana viatu, wana nguo, nguo tu ile ulitoa naye jana peke yake, hiyo ingine yote maji imebeba.
John Matava, Runinga ya Look Up.